The Kenya Kwanza Alliance has warned Kenyans to be wary of a section of political class rather, keen on ascending to power through deceit.
Led by Deputy President Dr. William Ruto, the leaders urged voters to make informed choices in the ballot.
The Kenya Kwanza Brigade Tuesday toured Ukambani, as JJ Kioria reports.
Kenya Kwanza. Kenya Kwanza.
The Kenya Kwanza team was in Tala, Machakos County, this time bolstered by the presence of the newly signed member, Machakos Governor Alfred Mutua.
Haya, wapi?
And with the controversy surrounding the exit of Governors Mutua and Amason Kingi from Azimio still rife, Deputy President William Ruto and his brigade were elated by their entrance.
Earthquake! Earthquake!
Ruto warned Kenyans to be wary of politicians keen on ascending to power through blackmail. Ruto says such leaders are capable of reneging on their promises to Kenyans.
Kama mtu anaweza kutapeli viongozi na kuwaambia uongo na kuwafanyia ukora, si watawahangaisha nyinyi wananchi na kuwafanya watumwa wao? Ni kweli ama si kweli?
The leaders claiming their opponents were twisting some political parties to sign agreements shrouded in mystery.
Surely, in the 21st century, how can anybody blindfold leaders that you can sign an agreement that you have no copy, that nobody can give you access, and you want to be in a political coalition? Sio ni utapeli?
Yaani wanatuambia hawajui Kalonzo ashakuwa vice president Kenya hii, ati wanaenda kujificha nyuma ya watu, wanafinya remote, wanadanganya ati wanafanya interview na ni remote.
Kalonzo alikuwa vice president wa Kibaki. 2013 Kalonzo alikuwa running mate wa Raila. 2017 Kalonzo alikuwa running mate wa Raila. Nyinyi niambie, ati leo hii wanapeleka Kalonzo kusimama kwa line na Sabina Chege kufanyishwa interview.
Wakati unamtongoza msichana, si wakati huo ndio unakuwa mzuri sana, si ndio? Wanapaswa kuwa wanatongoza ndio tuwaitishie kura.
They rallied area residents to support the coalition and give it an emphatic win in the general election to be held in 90 days, claiming they are keen on improving the economic welfare of all.
Wakati Bwana Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Machakos iko wapi? Kazi ya Kitendawili hapa Machakos iko wapi? Kuna barabara amejenga? Kuna stima amepanga?
This being the first public rally after Alfred Mutua ditched the Azimio la Umoja for Kenya Kwanza. The Kenya Kwanza forces were storming Kalonzo Musyoka's backyard of Machakos, calling on area residents to support their bid for presidency and reject Azimio, which they claim is a coalition of deceitful politicians. John Jacob Kuria, Prime Edition.